Naitwa Robert Liungu Kasela, ni miongoni mwa viongozi wa matawi ya Dar es Salaam nikiwakilisha kanda ya Temeke. Baada ya kupata taarifa kupitia mitandao na baadhi ya vyombo vya habari kwamba mwenyekiti anakusudia kujiondoa, tulikutana kwa dharura na kuwasiliana viongozi wa kanda zote tatu za Dar es Salaam, kwa maana ya viongozi wa wilaya Temeke, Ilala na Kinondoni jana. Baada ya kupata taarifa hizo na baada ya kuwasiliana na kukutana jana, tulifikia hitimisho kwamba tukutane viongozi wa matawi yote yaliyopo Dar es Salaam na maeneo ya karibu. Kwa hiyo tukaitisha mkutano ambao leo tulikutana makao makuu yetu ya klabu hapa Jangwani na kufikia maazimio yafuatayo. Haya ni maazimio yaliyotokana na kikao chetu. Kwanza ni kupokea kwa masikitiko kusudio la kujiondoa mwenyekiti wetu. Mbili ilikuwa ni kulaani taarifa ya anayejiita katibu wa wazee Mzee Akilimali. Katika hili katika katiba yetu hatuna kipengele chochote kinachotambua baraza la wazee, lakini kwa hekima za mwenyekiti aliamua kuwaacha wale wazee wabaki vile na kuwapa heshima yao. Sasa huyu mzee aliwahi kuonywa siku za nyuma akitakiwa asitumie vyombo vya habari vibaya au yeye hana mamlaka hiyo. Katika klabu tuna watu watatu wanaotakiwa kuongea na vyombo vya habari. Tuna msemaji wa klabu, mwenyekiti pamoja na katibu. Tatu ilikuwa kumuomba mdhamini mzee Katundu kumuondoa mzee Akilimali kwenye nafasi ya katibu wa wazee. Nne, kuwaomba wanachama watulie na kuuacha uongozi ufanyie kazi swala hili. Pia azimio lingine lilikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamheshimu sana Bwana Makonda, lakini kwenye tamasha la Simba alijionyesha yeye ni mwana Simba. Hivyo akiwa kwenye mkutano ule alitoa kauli ambazo sio nzuri kwa mwenyekiti wa Yanga na kuisema vibaya Yanga. Kwa hiyo kama wanachama na viongozi wa matawi tumemuomba aiache, asizungumzie Yanga, yeye afanye kazi zake za kiserikali. Akirudi kwenye soka aende akaizungumzie timu yake ya Simba, lakini asimseme mwenyekiti wetu vibaya na pia asizungumzie Yanga kabisa. Sita, tuna pia mtangazaji wa Magic FM Bwana Cyprian Musiba asikitumia kile chombo kwa kumtukana mwenyekiti wetu. Pia tunaomba kamati ya utendaji imuite mzee Akilimali, imuhoji na asimamishwe wanachama. Wanachama wanamtuhumu sana yeye katika mengi, mpaka wengine wamediriki kumuita yeye ni Simba. Hitimisho, matawi yote na wanachama wote wanaendelea kumtambua Bwana Manji kuwa ni mwenyekiti wa Yanga. Hivyo basi, baada ya kuyapitia haya ndipo tulipoona kwamba wanachama wote wanatakiwa kutulia na kusimamia kwamba Yanga yao bado iko imara, na wakizingatia kesho tuna mechi muhimu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam. Kwa hiyo turudi wote tuisupport timu yetu, tuone inafanya vizuri katika mchezo ule, na pia tukiwa na maandalizi ya kuanza kwetu kwa ligi kuu ya Tanzania. Kwenye viongozi wa matawi, hili la kukodi kampuni, kukodi Yanga, kwa sababu halikuzungumziwa, na halikuzungumziwa kwa sababu gani? Hili lililetwa kama ombi na Bwana Manji, lakini kilichofanyika ilipelekwa moja kwa moja kwa bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini, nafikiri mmoja wa miongoni mwa wajumbe wa bodi ya udhamini Bwana Francis Kifukwe, yeye amelizungumzia vizuri swala hili kwamba wanasubiri barua kutoka kwa Bwana Manji. Baada ya kupokea ile barua, wao kama bodi ya udhamini ndio watakaofanyia kazi ile barua kulingana na kile atakachokuwa ameelekeza kulingana na barua yake. Yanga ina wataalamu wengi na wanasheria, lile swala limekaa kisheria na kibiashara. Bodi ya udhamini baada ya kupitia maombi yale, wanao uwezo aidha kujadiliana naye. Kwa mfano tu nichukulie labda yeye ameomba miaka 10, lakini ile bodi wanaweza kusema hapana, tunaomba tukupe kwa miaka 5, au kama alizungumzia asilimia faida 75 kwa 25, bodi inaweza kusema tunapendekeza iwe 60 kwa 40. Chochote kitakachofanyika pale watakapoipitia bodi ya udhamini ndio watakapoileta tena kwenye kamati ya utendaji, na kisha wataileta kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya maamuzi ya mwisho kutoka kwa wanachama. Lile swala Linapotoshwa sana kwa sababu halijapitishwa kwamba ule mkutano umesha mkabidhi timu Manji na nembo na kitu kama hicho. Yeye alileta ombi na kiujumla wake lilikubaliwa lile ombi, lakini sasa linafanyiwa kazi kulingana na taaluma. Watu wanakwenda kisheria, kutakuwa na masuala ya kibiashara, wataliangalia lile kwa mapana yake, ndipo litakaporudi kwa wanachama. Lakini kwenye kikao hiki hatukuona sababu ya kujadili kwa sababu hili swala tayari liko linasubiriwa na maamuzi kutoka baraza la wadhamini wa Yanga. Naamini mwenyekiti analitambua na analiheshimu lile baraza la wadhamini, na sisi kama wanachama na viongozi wa matawi tunaliheshimu pia baraza la wadhamini na tunaamini litatenda haki. Dar es Salaam peke yake tuna matawi 127. Unapozungumzia tawi kwenye katiba ya Yanga, tawi moja lina wanachama wasiopungua 100. Hivyo ni ngumu kwetu wote kwenda kumuona mwenyekiti. Kwa hiyo tuna utaratibu. Kwa mujibu wa katiba ya Yanga ibara ya 61, viongozi wa matawi wanachofanya ni kumshauri katibu mkuu. Katibu mkuu yeye atakwenda moja kwa moja kwenye kamati ya utendaji, wale ndio watakao kwenda kupeleka yale tunayoazimia, na ndio sababu mkutano wetu umezungumzia maazimio yetu na tumemkabidhi katibu mkuu. Yeye sasa kwa nafasi yake na mamlaka yake kikatiba atakwenda aidha atatumia kamati ya utendaji au yeye mwenyewe anayo nafasi hiyo ya kwenda kufikisha haya tuliyoyakusudia kwa mwenyekiti. Lakini narejea kusema mwenyekiti hajajiuzulu. Kujiuzulu kwa mwenyekiti kikatiba, alipaswa yeye aitishe kamati ya utendaji na kusudio, na dhamira yake ya kujiuzulu angeitangaza kwenye kamati ya utendaji. Hajafanya hivyo. Ndivyo tunavyoendelea kusema kwamba bado ni mwenyekiti wa Yanga na bado mwenyekiti halali. Aliweka kusudio, lakini kusudio lake ndilo lililopingwa na wanachama, na hata kwenye hitimisho la kikao chetu amesema bado tunamtambua Bwana Yusuf Manji ni mwenyekiti halali wa Yanga na bado ataendelea kufanya kazi za Yanga, tunaamini hivyo. Yeye hakupaswa kuhudhuria kwa sababu si miongoni mwa viongozi wa matawi, hayuko kwenye kanda yoyote, na kama ana tawi basi katika tawi analolitumikia huko viongozi wake watafika, watakuwa wamefika. Yale yaliyozungumzwa atayapata kupitia viongozi wake wa tawi analoshiriki huko.